Ipo nadharia inayosema kwamba vyama vikiungana vinatengeneza umoja wa kuweza kukiondoa chama tawala madarakani. Iko nadharia, na nadharia hii ni nzuri kwa sababu ukiangalia juu juu unakubali kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini katika bara la Afrika toka tumepata uhuru, toka Afrika ipate uhuru wake miaka 60 mpaka leo, nadharia hii haijawahi kutekelezwa kwa vitendo ikafanikiwa. Dictators wote tuliowaona katika bara la Afrika ama waliondoka kwa nguvu, na wale waliokwenda kwenye uchaguzi hawakushindwa kwa sababu ya umoja wa wapinzani, waliangushwa na vyama binafsi kwenye bara lote la Afrika. Nenda Angola utakuta kesi hiyo, nenda Ethiopia, nenda Sudani, nenda Afrika Kusini, nenda Madagascar, nenda Mozambiki, nenda Zimbabwe, angalia Kenya walijaribu, nenda Uganda, nenda Gabon. Hizi nchi zote nilizozisema zimeondoa viongozi ambao walikaa muda mrefu, lakini hawakuwaondoa kwa umoja wa vyama. Ni chama kimoja kilitokea. DRC nimesema, Kongo. Yeah. Waliondoa, ni chama kimoja kiliondoa utawala. Kwa hiyo nadharia ya ushirikiano ni mzuri, lakini haijawa tested Afrika na ikafanya kazi ya kusema kwamba ndio vyama 15, sisi tuko vyama 15, kwamba vyama 14 vikiongoza, amini vikiungana, mnaweza kukitoa chama tawala. Nadharia hii bado haijawa tested ikaprove kweli bara lote la Afrika, bara lote la Afrika. Lakini chama kimoja kati ya hivyo kilichomoka kikashinda. Hili la kwanza. Lakini la pili, kiatu chake cha pili kinachofanana na hicho ni nadharia hii kwamba vyama tawala katika bara la Afrika na hasa 19 vilivyokuwa vinachukua mlengo wa ujamaa, yani socialism, au kuelekea huko, vyama 19 katika bara la Afrika, vyama 19 vile, vyama 13 vimeondoka, vyama 13 vimeondoka, imebaki MPLA ya Angola, SWAPO ya Namibia, ANC ya South Africa, CCM ya Tanzania, ZANU PF ya Zimbabwe na Frelimo ya Msumbiji.
Twitter, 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 Twitter mimi.
Hivi ndio vyama pekee katika bara la Afrika vya mlengo ninaousema wa ujamaa ambavyo vipo madarakani. Lakini 13 vyenzake vyote vimeondoka, na havikuondolewa na coalition au cooperation, havikuondolewa na hivyo. Vimeondolewa baada ya vyama hivi 13 vyenyewe kujitafuna vyenyewe na kujimaliza vyenyewe, na kukawa na mpasuko. Ule mpasuko sasa, vyama vya upinzani mmoja mmoja wakateke advantage ya mpasuko huo, wakaviondoa madarakani. Kwa hiyo ili chama tawala kife, ni lazima kipasuke kwanza. Ule mpasuko ndio sasa chama kimoja strong, vinaweza kuwa viwili au vitatu strong, vikichomoka vinakwenda kule, vinakiondoa kile chama.
Nataka mimi. Mimi nimempigia simu.
Hiyo nadharia imekuwa tested na ni nadharia ya kweli kwamba chama tawala kinapasuka kwanza. Kikishopasuka kile chama tawala, wewe unachukua junk, lile junk moja la wanachama linakuja upande wa upinzani na vyama vingine vina take advantage kukiangusha chama kile. Mazingira hayo ya chama kupasuka na kuwezesha wapinzani kushinda yamekomaa Tanzania, yapo Tanzania na yatatokea mwaka huu. Narudia, nadharia hii ya pili ya chama tawala kupasuka na kikishopasuka Vyama vina take advantage kwa sababu chama kimoja kitakuwa kina mobilize watu wote ambao wanataka ushindi. Chama kingine kitaingia ndani ya chama tawala kukisambaratisha zaidi, lakini vyama vingine navyo vitakwenda kutia zile kelele. Mazingira haya Tanzania kwa uchaguzi wa 2020, mazingira haya yapo, yameiva na yamekomaa, na ni matumaini yangu kwamba chama tawala, tukienda na yale nitakayoyasema hapa, chama tawala cha CCM tunakiangusha mwaka huu. Nilikuwa nataka ingie hiyo kidogo. Sasa nini maana ya kupasuka kwa chama? Kupasuka kwa chama ni kwamba ndani ya CCM watu waseme, jamani, tumechoka na sisi tumechoka. Angalieni kilichotokea mara baada ya kura za maoni. Ukitaka kuni